Kasi Media. Wow.
Tuko na dada yetu hapa Johari, as you know, icon, ameinspire mabinti wengi katika movie. Habari yako?
Poa, mambo.
Shoko poa. Uzeeki unang'ara dadangu, mashallah.
Ukijitunza huwezi kuzeeka. Yaani katika maisha penda sana kujitunza ili usizeeke.
Siku hizi kuna wasichana wadogo wanayekuzeeka ujue.
Inategemea. Unajua katika maisha pia mtu mwingine unakuta anazeeka, matatizo mengi, ameweka vitu vingi kichwani ambavyo sio vya uwezo wake, anajipa shida, anataka kuishi maisha ambayo sio yake. Lakini kwenye maisha ukilizika ukasema mimi naishi maisha yangu nilionayo, naishi kwa uwezo wangu niliokuwa nao na mipaka, kwa hiyo huwezi kuzeeka.
Nivi
Na maneno yako mawili.
unafikiri kwa nini zama zile mliweza kupigana kweli kweli mpaka mkatengeneza majina yenu, na wakati ule teknolojia kulikuwa hakuna? Kipindi hiki kuna teknolojia lakini wanawake wapende kuzitumia, wengine wanakimbia sio na wanaume wengi ili wapate pesa. Unafikiri kwa nini vijana wengi wamekuwa na uwezo mdogo wa kufikiria kwenye maisha?
Kwanza cha kwanza naweza nikasema kwamba ukifanya kitu chochote kwa malengo, basi utafika sehemu ambayo unataka kufika. Sisi tulifanya sanaa, lakini mimi nilifanya kwamba mimi sihitaji nijulikane leo, nahitaji nitengeneze jina langu la maisha yote. Nahitaji nitengeneze jina kupitia kazi yangu. Na ndio maana unakuta mpaka leo bado jina lako litabaki kwa sababu limejulikana kupitia kazi. Ila utakuta watu wengi wanaingia kwenye sanaa, anataka kujulikana jina lake tu kwa leo na kwa vitu ambavyo havimtambulishi kwenye tasnia yake anayoifanya. Hicho ndo mbaya zaidi tunachoweza kukosea.
Wakati ule mlikuwa mnafanya movie lakini nasikia malipo yalikuwa ni madogo sana. Tofauti na sasa hivi. Pengine kulikuwa kuna pesa ndogo lakini mliweza kusurvive, mkasema yes we can. Kipindi hichi pesa ipo lakini bado still watu hawataki kusurvive.
Cha kwanza ni kwamba sisi tulifanya kazi kwa kusema kwamba tunataka tuitoe tasnia sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunavumilia kwa hali yote ambayo tunakutana nayo, tulikuwa tunavumilia kwa kipato chochote ambacho tunakutana nacho. Na ndio maana unakuta tasnia iliweza kusogea na watu wengi wakaingia. Kwa hiyo na katika maisha hata ukiwa unakula yani mtoli, huwezi kula tu mtoli kwa kukuta nyama ziko juu. Lazima ule ule nyama utazikuta chini. Kwa hiyo na sisi tulifanya kitu kama kile, kuwa na uvumilivu ili baadaye tuje tu tuweze kula zile nyama ambazo ndo sasa hivi zinaliwa.
Nice, vizuri. Tutegemee nini kutoka kwako wewe mwaka huu?
Cha kwanza mimi mtegemee vitu vingi sana kwa sababu mimi kama ninavyosema kila siku, mimi nina kampuni inaitwa Empire Lokoma. Kampuni yangu mimi najihusisha na kuibua vipaji na kufanya kazi nzuri na kuleta mapinduzi ya sanaa. Kwa hiyo yani naweza nikasema kwamba kote nimepita, lakini 2023 nimejipanga vizuri kabisa. Yani kama sitofika lakini nitakaribia katika ile level ambayo nilikuwa naitaka. Tuko pamoja, kweni standby, anytime mtasikia lolote kuhusu mimi.
Huwa upendi ugomvi na mtu?
Siwezi kuwa na ugomvi. Mimi nagombana na hela. Yaani mimi ugomvi wangu ni kwenye, yani ninachogombana mimi ni kugombania kwenye kuvuta maisha yangu na kuweza kuvuta pesa. Kwa hiyo siwezi kuwa na ugomvi na binadamu.
Kuna kipindi fulani ulihusishwa katika ugomvi, ilikuwa ni na mwigizaji mwenzako kwa ajili ya mwigizaji mwenzako pia. Ilikukata ile, ilikusababishia matatizo katika familia yako?
Sijawahi kugombana uzuri. Alafu siwezi kugombana, yani siwezi kugombana kwa ajili ya binadamu anaopumua. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui maisha yangu mwisho ni lini.
Watu wajaribu kuwagusia, labda mlikuwa mna ugomvi mwingine na Chuchu Hans.
Sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote duniani na siwezi kuwa na ugomvi. Yaani mimi huwa na ugomvi na mafanikio yangu na maisha yangu ili kuyasogeza mbele zaidi. Hilo tu.
That's why watu wanasema wakati mnaingia hapa mkusalimiana.
Sidhani kama hapa kulikuwa kuna kusalimiana kwa sababu vitu vilikuwa vinaendelea viwili vitatu. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna ulazima wa mtu msalimiane wakati watu tuko wote tulikuwa tumekosea kwenda kuangalia katika tukio ambalo limetuleta hapa. Yeah.
Tumalizie na hili. Inakuuma kiasi gani kuona watu, baadhi ya watu tu wadogo wadogo tu, wazungumziaji wa watu wanaitwa machao, kuizungumzia vibaya tasnia yenu?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba hainiumi sana, lakini na wadharau wao wanaoongelea kitu ambacho hakinanilii. Kwa sababu kama tasnia ingekuwa mbaya, sisi wote tusingekuwa kwa tasnia. Mimi naishi kwa sababu ya tasnia, nakula kwa sababu ya tasnia, na maisha yangu naendekeza, sina kazi nyingine zaidi ya tasnia hii ndio inaweza kunisukuma maisha yangu. Kwa hiyo mtu tu pembeni ambaye hajui uchungu wa tasnia, haimsaidii chochote, akiongea mimi namuona kama mpumbavu tu. Kwa hiyo haniumizi, afu katika maisha siwezi kubishana na wapumbavu. Yeah.
Pende kubishana nao kabisa. Mimi nakushukuru kwa muda.